Taarifa za uhakika ni kwamba ni kweli kabisa klabu ya Simba wamewapeleka Coastal Union kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji pale Karume nyumbani kwa TFF kufuatia sakata la Lameck Lawi ambaye alisaini kandarasi na Simba ila baadaye Coastal Union kurejesha mzigo wote kwa Simba. Sina shaka basi hii itakuwa kesi ya kwanza kwa msimu huu ambapo Simba endapo watoridhishwa na majibu kutoka TFF basi wapo tayari kuelekea FIFA ili waweze kupata haki yao. Usisahau kuwa Lameck Lawi hajacheza hata dakika moja kwenye michuano ya CECAFA inayoendelea jijini Dar es Salaam. Hofu kubwa ikiwa ni hiyo, hususan katika upande wa kuitumikia klabu hiyo wakati bado mambo yake hayajawa sawa. Simba hawataki fedha iliyorejeshwa, bali wanataka kujua utaratibu wa kimkataba upoje na Coastal Union amerejesha mzigo kwa kifungu gani. Hicho ndicho wanachokihitaji. Pia katika mahojiano mbalimbali ambayo alikuwa akihojiwa Crescentius Magori aliweza kusema kwamba kinachoendelea ndio hicho, kwamba kwa sasa inabidi waweze kutoa mashtaka kwa sababu kitu walichowafanyia Coastal Union ni issue ambayo ipo nje. Kumbuka issue ya Lameck Lawi na Coastal Union. Coastal Union wao tunakumbuka waliweza kuambia klabu ya Simba kwamba inabidi waweze kulipa pesa ya Lameck Lawi mwanzoni kabla ya dirisha kufunguliwa, yani kabla ya Juni waweze kulipa hiyo pesa kabla ya Juni kuweza kufika. Lakini klabu ya Simba waliweza kulipa nusu na baadaye waliweza baadaye kuweza kulipa, waliweza baadaye kuweza kuilipa baada ya mwezi Mei, ambapo wapo ilionekana klabu ya Coastal Union wao waliona kama vile wamekosea. Kwa hivyo wakaona ni vyema basi waweze kurudisha pesa yao kwa sababu wamekosea. Hayo ndio msimamo wa wao kwao. Lakini klabu ya Simba wao kwa kuhusiana na hilo swala wao wanasema kwamba hayo yote sawa, lakini sasa wametumia vigezo gani kuweza kurudisha au mkataba wake upo, kwamba kwenye mkataba kuna kitu kinasema kwamba endapo watashindwa kulipa hiyo pesa kwa wakati basi mkataba utavunjwa.
Poje
Mbona kwenye kipengele hakipo? Kwa hivyo ndio maana wanazidi kuasa. Klabu ya Simba wao hawana shida na pesa iliyorudishwa, hawana shida na ile wanachotaka kuweka sawa kwamba punguza yale mazoea kwamba inabidi vitu viende systematic, kwamba issue ikifeli basi waweze kujulishana hatua zote mbili waweze kukubaliana, kwa sababu klabu ya Simba wao wanamhitaji Lameck Lawi na ndio maana aliweza kumtambulisha mapema kabisa.
ni kwamba
Hii yote ilikuwa ni kutokana na jinsi ambavyo kitu ambacho walikuwa wanakihofia baada ya kusikia tetesi kwamba klabu ya Coastal Union wameweza kupokea ofa kutoka klabu ya huko klabu ya Ubelgiji inayoifahamika kama KAA Gent kumhitaji Lameck Lawi. Kwa hivyo baada ya kuona hiyo ofa, basi klabu ya Coastal waliona ni vyema waweze kuanza kwa harakati za kuweza kulivunja dili hilo. Ndio maana klabu ya Simba wakaona mapema kabisa waweze kumsajili mapema, kumtambulisha mapema, ajulikane kwanza kwa umma ili kusudi mambo yasiweze kwenda tofauti. Kwa hivyo inshallah Lameck Lawi TFF wataweza kuamua swala hilo hivi karibuni, na baadaye endapo klabu ya Simba hawataridhishwa basi wataenda FIFA kuweza kutafuta suluhisho.